Tunaelezwa kuwa vijana nchini wametakiwa kuilinda amani ili waweze kuendelea na maisha yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kauli hiyo imetolewa na Levitant Wangwe katika zoezi la usafi wa mazingira lililofanywa na wanajeshi wa Jeshi la Kujenga Taifa JWTZ Kombania ya pili ya 702 Raskazone huko mkoani Tanga. Taarifa kamili anayo mwandishi wetu Betha Mwambela.
Maadhimisho ya miaka 52 ya jeshi yamekwenda sambamba na zoezi la usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini. Jijini Tanga, wanajeshi wa kombania ya pili ya 702 iliyopo Raskazoni wamepata nafasi ya kufanya usafi katika kituo cha afya cha Makorora, na hapa mkuu wa kombania hiyo Levitant Wangwe akatoa rai kwa vijana wote nchini.
Maoni yangu kwa wananchi, hususani vijana, tujumuike pamoja katika swala zima la amani, kwani amani ndio kila kitu. Mfanyabiashara huwezi kufanya biashara kama pasina huna amani. Mwendesha bodaboda huwezi kuendesha kufanya biashara yako kama huna amani. Kwa hiyo amani ndio msingi wa maisha, yaani kila kitu maisha yanategemea amani.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga waliofika kituoni hapo kupata matibabu, wakiwemo mtumishi wa kituo cha afya cha Makorora Monica Ngome, wamezungumzia siku hiyo huku wakipongeza utendaji kazi unaofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Na pongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kuifanya siku ya leo tarehe 1 Septemba kuifanya siku ya usafi, ambayo kwa hapa kwetu Makorora tumeona wanajeshi wakifanya usafi. Kwa kweli tunawapongeza na tumeona kwamba kuna mabadiliko ya mazingira katika kituo chetu hichi cha afya cha Makorora.
Zoezi la wanajeshi kufanya usafi leo unaona ni wazo zuri sana. Wameamua kufanya usafi kutokana sehemu nyingi za mazingira huwaga zinakuaga ni chafu. Kwa hiyo yani wakifanya hivi inasisitiza kwamba katika mikoa yetu kutakuwa na mazingira mazuri na hali nzuri ya usafi.
Labda ilikuwa usafi ufanyike na watu wawili watatu, lakini ulikuwa leo una watu zaidi ya 10. Kwa hiyo umepunguza tatizo. Tusipofika labda juzi, leo tumepafika.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.